Mpenzi msikilizaji, leo kwa mara nyingine tena nataka nikuchambulie tabia za nyoka. Najua wengi wetu huwa hatujui tabia za nyoka zipoje, lakini leo nitakuelezea nikiwa kama mchambuzi wako Ally wa Tanga. Leo nitakuchambulia tabia za nyoka na aina zake. Na kabla sijakuchambulia aina hizi za nyoka, mpenzi msikilizaji, kama ni mgeni kabisa katika hizi chaneli zetu, utakapoona hizi chaneli zetu, basi ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli zetu ili pindi tutapotupia vitu vyetu wa kwanza kabisa kuvipata vitu vyetu. Mpenzi msikilizaji, bonyeza ile alama nyekundu pale, utakuwa umeshajiunga nasi na hapo utakuwa utapata vitu vyetu kwa haraka zaidi tutapotupia vitu vyetu. Mpenzi msikilizaji, leo nataka nikuchambulie aina hii ya nyoka mmoja ambaye anaitwa nyoka wa kijani. Kama unavyoona picha yake hapo. Nyoka huyu huwa ana tabia moja. Nyoka huyu wa kijani kwanza ni nyoka ambaye ni mtulivu sana, na unaweza hata akakurukia hata kutoka kwenye mti hadi kwenye bega na asikufanye chochote na wala asikudhuru. Lakini nyoka huyu huwa ana tabia moja na anapenda sana kukaa kwenye majani au miti ya kijani kibichi kabisa juu ya miti. Na mara nyingi nyoka huyu tabia yake huwa anapenda sana kukaa sehemu ambazo watu wanavuta bangi. Na kwa sababu huyu nyoka ana tabia hiyo, kwa sababu huwa ana tabia ya kupata stimu ya bangi, yani anapata stimu ya bangi. Mpenzi msikilizaji, anavuta bangi, yani tuseme anapata ile stimu ya bangi kama vile anapenda sana ile stimu ya bangi, na si wote wala si aina nyingine ya tofauti ya nyoka, lakini ni nyoka huyu mwenye tabia hii, ni nyoka huyu ambaye ana rangi ya kijani. Nyoka huyu tabia yake kweli anapenda sana harufu ya bangi. Mara nyingi sehemu yoyote ambako wanavuta bangi au wahuni wanakaa wanavuta bangi au sehemu yoyote ambayo kuna mtu huwa anavuta bangi, basi huwa anapenda kukaa ile upande ambao upepo unaelekea. Anakaa ile upepo unakoelekea, anakuwa anapata ile harufu ya bangi yote unayoivuta pale mtu anapokuwa anavuta bangi. Lakini nyoka huyu anakuwa katika utulivu mkubwa sana, na huwa hatakagi shida ya aina yoyote au hatakagi matatizo yoyote yatokee kipindi anapata hizo stimu. Na anapokuwa amekaa katika hiyo sehemu, ukitaka kuona huyu nyoka kwamba ana madhara au ukitaka kujua, mpenzi msikilizaji, madhara ya huyu nyoka aina ya kijani, anapokuwa amekaa sehemu ya mti juu, anapokuwa anapata ile stimu, na anakuwa anapata stimu kabisa, anapata mstuko kama unavyomuona jinsi alivyo hapa, hata macho yake, yani ni macho yanakuwa kama vile yamepata stimu, amekula ngada, yani wanasema ile bangi ile. Basi mpenzi msikilizaji, anapokuwa amekula ile bangi, alafu wewe ukatokea huko utokako from nowhere, ukamkuta yule mtu ambaye anavuta bangi pale katika kile kijiwe ambapo yeye ndo anapata stimu zake pale, yule nyoka ukajitokeza pale, basi ukaanza kumshambulia yule mtu ambaye anavuta bangi pale, au ukamletea shida yule mtu anayevuta bangi, basi nyoka huyu huwa anapata hasira na ni rahisi kutoka alipo na kuruka mpaka pale ulipo wewe na kukuzuru na kukuletea shida kutokana na jinsi unavyofanya kitendo cha kumvuruga yule mtu ambaye anapata stimu pale katika ule mti au pembeni ya ule mti au mahali popote unapokuwa anavuta bangi yule mtu, alafu wewe ukatokea ukaenda ukamvuruga yule mtu, basi nyoka huyu huwa anaruka kwa kasi kubwa, maana anaweza karuka, yani anaruka umbali, anaweza karuka yani kilomita kama yani niweze nikasema kama urefu wa kama hatua 5 hadi 10 kuruka, yani kwa juu ya mti hadi kwenye mti mwingine, au juu ya mti hadi kutoka kwenda sehemu nyingine, anaruka huyu nyoka. Na anaweza akaruka akaja akakuzuru mahali popote ulipo kama unamvuruga yule mtu ambaye anavuta bangi lile eneo, kwa sababu mara nyingi huwa anapenda kukaa sehemu ambazo watu wanavuta bangi. Ndio tabia yake huyu nyoka, sio kwamba labda naongea, nimeshafanya utafiti na nimegundua hilo kwa muda mrefu, nimekuwa nikilifanyia utafiti, nimegundua hiyo tabia ya huyu nyoka wa kijani. Yeye huwa anavuta bangi, anapenda kukaa sehemu ambazo watu wanavuta bangi. Na ukitaka kuamini, fuatilia hilo, follow, utajipata.